Kununua ndizi siku moja moja si vibaya, si ndio? Na kumnunulia mchungaji pia maziwa na ndizi si vibaya. Si mchungaji pia anataka kula vizuri. Sasa mchungaji akiwa na mental health, nyinyi nyote si mnakuwa affected. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji tayari amechanganyikiwa, wale washirika watafanya nini? Ndio mtu akienda kwa mchungaji akisema mimi ni mgonjwa na ugonjwa haonekani, anapewa maji. Maana mchungaji amechanganyikiwa na anamchanganya huyo mshirika, anafikiria ndio tiba. Nini? Nilipima Makadara hakuna ugonjwa, nikapima huko hakuna ugonjwa. Sasa kwa sababu hawaelewi, si maprofesa kama mimi, si ndio? Kwa sababu hawajui, sema umerogwa. Sasa dawa ni haya maji, kanywa mtungi, kesho nakupa mtungi mwingine na uombea, kesho kutwa mtungi mwingine, kesho kutwa nakupa mtungi mwingine. Sasa kila siku unashika njia, ukienda kwa huyo mwombezi ukipewa maji, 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 kumbe unaugua akili. Daktari ni mimi hapa kupitia Yesu Kristo. Pigie Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kama mchungaji hata kula vizuri akichanganyikiwa, mtakuja hapa, mimi ninaumwa na wagawanyia maji, muende mkanywe Jumapili mje niwape mengine. Kumbe ni akili hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Mali wachape makofi. Hiyo tayari inakutosha hiyo. Sasa unaenda ukiwa umeridhika, maana umetandikwa kofi. Siku ya pili bado wasikia hiyo kichwa hivyo hivyo ya uma, sawa, shingo mbona ya rudi rudi hii kichwa sasa naanza kutembea. Nilienda kanisa fulani nikaombewa, haikufanyika. Nikaenda mahali fulani hata sikupona. Nikaenda mahali fulani, huna ugonjwa, kile kitu kinakutatiza ule ugonjwa huko ni wa akili, ambapo hebu waambieni hao watu mnakuwa nao, mchungaji wetu atakutibu kwa jina la Yesu. Waje hapa, wache kugengeushwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Wache kugengeushwa.